Kitalima, familia ya Dr. Muhando, familia ya Mzee Ntalima, familia hivyo, hizo ni makanisa. Sasa yale makanisa yakistawi, kwamba yale makanisa yakiamua kwamba yenyewe yanaenda mbinguni, hayaigizi, na hili kanisa linastawi. Na ndipo sasa ule msemo kwamba tunaenda mbinguni utakuwa uko sawa. Sasa jana tulijifunza mambo ya vijana. Kijana, baraka za Mungu ziko kwako. Mungu amekuwekea baraka. Amesema mwenyewe. Unajua kama kuna watu hawajui kudai hizi ahadi ni wa malizia. Hawajui kabisa kudai. Wale ndugu zangu wale wanajua sana kudai ahadi za Mungu. Wengi mnaonitazama hapa, mnaonisikiliza huko mbali, hamjui kudai ahadi za Mungu. Huwa nawaambia kuna mahali mimi namwambia Bwana Yesu kaa hapa tuongee. Siku moja nikamwambia hivi, nikuulize Yesu, unavyoniona hapa nimetosha kuwa mjane au natafuta aibu? Sasa sijui utakachofanya na hainihusu utafanya nini. Nataka mume wangu awe sawa. Nataka mume wangu aingie theater atoke salama. Hivyo tu tumemalizana na wewe. Hapa ninapoongea na wewe leo nirudi hapa kupiga magoti kukushukuru, hivyo tu. Napenda kwamba yeye ni baba. Jana tukajifunza vijana, tafadhali, yako mambo katika wakati wa uchumba hayatakiwi muyafanye. Mkiyafanya ni sawasawa na kuchukua siafu na kuwafungia kwenye mwili wako, watakutesa. Na miongoni mwa mambo hayo tukasema msikutane kimwili, msianzishe familia kabla ya ndoa, msianze kuishi pamoja kabla ya ndoa, msiwe kama kumbikumbi. Lakini mchumba hasomeshwi. Mchumba anasomeshwa wale kwa wale Waislamu, nitazama mbali, Waislamu, mchumba wako umsomeshe madrasa. Alafu ninyi wengine mchumba wako anasomeshwa masomo ya sauti ya unabii, full stop. Akimaliza mpe masomo yale yanayofuata. Huwezi ukasomesha mchumba, sio mkeo. Unajua vijana wengi, wanaume, hiyo ni tabia ya wanaume. Wanaume wengi anafikiri ni kweli si tumeumbwa kupokea, lakini si kweli kwamba unavyompa vitu ndio atakupenda. Unaweza ukashindwa kutofautisha kati ya anapenda vitu vyako au anakupenda wewe. Na huwa nawaambia vijana, kabla umpe huyo binti pesa zako na muda wako, umeshamalizana na yule msichana anayekupenda sana kuliko wote duniani, anaitwa mama. Umeshampenda mama yako. Mama yako zawadi za namna hiyo, mpe mama wakati utafika wa mkeo. Sasa leo nina somo zuri, madhara ya kufanya ngono kabla ya ndoa. Hata jina lake lenyewe limekaa kama mzizi wa dawa hivi. Yaani jina lake limekaa kama dawa, kama matusi. Si unaona hata linaitwa jina baya, wakati linaitwa kwetu tendo la ndoa, na ndio maana linaitwa tendo la ndoa. Hilo ni la wanandoa tu. Neno la Mungu limepiga marufuku juu ya uasherati kwa nguvu zote. Siku hizi za mwisho ndoa inaendelea kukosa heshima na utakatifu wake, kwa sababu vijana wengi wanakutana kabla ya ndoa na wengine wanakuwa wajawazito au watoto kabisa. Vijana, hebu nisikilizeni ninyi mnaonitazama hapa, acha wale wa mbali. Hebu nitazameni. Punga wale ambao hamjaoana. Watu wao wanakuja kufunga ndoa hapa. Wanaume wanavaa suti, wanawake wanavaa nini? Shela. Na hata maana ya shela hatujui. Mtu ana watoto watatu, wanne, mtoto mmoja, badala hana ukuta ana mlango, anavaa nyeupe. Au hutakiwi kuvaa nyeupe, unajua eh? Nyeupe ni usafi ambao huna hata hivyo. Sasa wakija hapa, mchungaji anayefungisha ndoa anasema, vijana hawa wamemheshimu Mungu mpaka wamefika wakati huu. Hivi kama hawakumheshimu Mungu kweli, haya maneno yanakuwa baraka au laana kwao? Obvious ni laana kwao. Wasichana, jana niliwasomea mafungu, acheni viherehere. Msichana akiwa anayejitambua mpaka wataingia kwenye ndoa, hilo tendo halitatendeka kwa sababu ni hatari kwenu.
Katika Wakorinto wa kwanza 6 na fungu la 18, neno la Mungu linasema ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Wakorinto wa kwanza 5 fungu la kwanza, yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako hata kwa mataifa. Hapa Paulo alikuwa anawaandikia Wakorinto tabia zile zile za Wakorinto, na Wakorinto wa leo wanazo. Vijana hawana adabu kabisa na hilo tendo. Tunasoma katika Waefeso 5 fungu la 3, lakini uasherati usitajwe kwenu, si kufanya tu, kutaja, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu. Kama nilivyosema jana kwamba ninyi vijana ni watakatifu. Ngono kwa vijana imekuwa ni kawaida kwao, wala hawaogopi, maana hofu ndani yao. Kijana, unapokwepa mafundisho, unapokwepa kujifunza neno la Mungu, hautapona. Ambia Bwana Yesu alishinda kwa imeandikwa. Hauna imeandikwa moyoni mwako, utashinda? Hauwezi kushinda, utashindwa. Unapoingia kwenye ndoa kwa njia ya uzinifu, unakosa msingi imara wa ndoa yako, na mara nyingi ndoa za namna hiyo zimejaa magomvi na nyingine zimejaa majuto. Vijana wetu, ndoa ni taasisi takatifu ambayo inatengeneza raia wake wa mbinguni. Tunajifunza uchumba wa Yusufu na Mariamu katika Mathayo 1 na fungu la 18. Neno la Mungu linasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake Yesu alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Hebu sikia hili neno. Walikuwa wameposana, jamii yote inajua kwamba wao ni wachumba, lakini hawajagusana, Biblia inasema. Sasa hebu chukua mfano huu na utoa kila mahali, na wewe nakupa leo. Kama Yusufu angekuwa amemgusa Mariamu, ule ujauzito angesema ni wa nani? Wa kwake, si ndio? Huwa nawaambia watu wengi, watoto wa kwanza huwa sio wale wazinzi wa asherati wale. Mara nyingi mtoto wa kwanza sio wa kwao, sio wawe mwanaume. Sio wote, ila mara nyingi. Ngoja niwaambie kwa nini. Kijana, ngoja, unajua kwa vitendo ndo wanaelewa. Nye mabinti wadogo wadogo mmejificha kule nyuma, njoo msichana mmoja na wavulana wawili njoo. Maana wengine bila vitendo hawaelewi. Njooni. Si mimi nawaona hapa ambao hawajaolewa. Wavulana wawili, bado mvulana mmoja. Msichana, hiyo ndio shida. Mpaka aende kule akajichukulie kwamba yeye ni msichana au mvulana. Wewe ni msichana, njoo kama umevaa gauni. Njoo. Wewe unaitwa nani? Eric. Eric. Na wewe? Moses. Na mrembo? Susan. Ah, kweli Susan nimemkumbuka. Eric Moses. Moses. Sasa Susan anampenda Eric kwa sababu Eric ni tall. Wanawake shida yetu ni matall, eh? Tunapenda wanaume warefu. Alafu yani anampenda tu mwenyewe. Na ulikuwa umeruka juu ya kichwa chake kama kipepeo. Haukunuia kwamba utue uchukue chavua. Lakini yeye Susan akafikiri unataka kutua, sasa anakung'ang'ania. Lakini huna mpango wa kumuoa. Moses ndiye ana mpango kabisa, yani lilo lake limemdondokea kweli. Amempenda kiukweli Susan, anataka kumuoa. Lakini Susan hataki. Hivi hapo mnaelewa?
Sasa Susan, kwa sababu pepo kawaingia wote watatu, wote pepo kawaingia. Susan anamtaka huyu, anaenda kwa huyu, wanaonja na anabeba mimba. Anagundua, nitamkosa huyu, na yeye roho wa Mungu pia hana, na yeye anaonja, na yeye kaonja kwa Susan, lakini mimba ni ya huyu. Anarudi kwa Susan, kwa Eric, anamwambia unajua mimi hapa nani, mimi hapa. Huyu anasema mtoto wangu azaliwe bila baba bwana, basi ngoja tu nimuoe. Huyo mtoto ni wako, rudini. Mtoto anazaliwa kwenye ukoo, hakuna mtoto kama huyo. Ukiangalia kichwa sijui anafanana na nani mtoto. Sijasema ninyi mliooana mkaangalie watoto wenu, sio fundisho langu hilo, sio fundisho langu jamani, sitaki kesi. Na watu wengi wamekuwa na hiyo shida, ni hatari kwenu. Na ili mshinde, kama nilivyosema jana, msiwe na mahusiano yasiyo na mwelekeo. Mkishakuwa na mwelekeo kwamba baada ya mwaka tunaoana, hamtaingia kwenye dhambi. Lakini hamna mwelekeo wowote, mtatenda dhambi tu. Na hata hivyo huwa nawauliza mabinti, hivi kama ingekuwa Yesu azaliwe leo, nani angemzaa Yesu? Mabinti zangu, nani angemzaa Yesu? Katika wimbo ulio bora, I think 8, anasema kwetu tuna umbu mdogo. Umbu ni dada, lumburia dada. Sasa anasema kwetu tuna umbu mdogo, wala hana maziwa bado, lakini tumfanyieje siku atakapoposwa? Akiwa tu ukuta, akiwa tu ukuta, tumjengee baruji za fedha, kitu cha thamani. Akiwa ni mlango, tumuhifadhi kwa mbao za mierezi. Mabinti, kuwa mlango ni aibu. Huna sababu ya kuwa mlango, hauna sababu yoyote, hauna sababu. Kuwa wachumba tu hakutoshi ninyi kuingia kwenye tendo la ndoa. Ndio maana linaitwa tendo la ndoa. Hiyo ni zawadi kwa wanandoa tu, sio yenu. Mtu wache. Alafu mabinti, kuna kitu hamjui. We kimbilia tu sasa, kimbilia sasa. Hujui huko ndani namna ambavyo utakuwa unasingizia magonjwa yote. Usubirie wakati ufike, kila jambo na wakati wake. Madhara ya tendo la ndoa kabla ya ndoa yenyewe. Moja, mnajenga msingi wa ndoa yenu juu ya shetani. Mnamwacha Yesu aliye jiwe kuu la msingi la pembeni. Tulisoma hayo mafungu Zaburi 118 na fungu la 22. Kwa hiyo mkifanya hilo tendo, mnajenga msingi wenu wa ndoa juu ya shetani. Ndoa iliyo takatifu, iliyo tamu ni ile ambayo ni pembe tatu: Mungu, mume, mke. Hapa katikati andika ndoa. Ile sehemu ya Mungu kama kimekaa kitu kingine, toa herufi N, inasomekaje? Kwenye ndoa ukitoa N unasoma nini? Doa. Namba 2, kutokuaminiana maisha yenu yote. Na hiyo ni shida ya wanandoa wengi, hawaaminiani. Nani wa Kristo? Wanaimba twenenda Zayuni, hawaaminiani. Kwa nini hawaaminiani? Msingi walioujenga. Ndio maana jana nikauliza, mimi wanaume mlioko hapa, ningekuwa mke wako, ungekubali hivi ninavyozurura, hivi ninavyotembea hivi, ungekubali? Kama tungeanza kwa uchafu, ungeniwazia yale yale. Namba 3, inapunguza upendo kati yenu, maana hakuna jipya. Zamani pasta na baba yangu mzee Molon Talima, kulikuwa na dodoso ambalo ni letu kabisa wa Adventista wa Sabato, sijui ameenda wapi. Unajaza usiku wenu wa ndoa. Siku hizi hayapo kwa sababu hata hivyo hamna usiku wa ndoa, watu walishamalizaga zamani. Sasa kuna usiku wa ndoa upi? Lakini kulikuwa na dodoso tunajaza. Na ndio maana ndoa nyingi sasa hivi ni za usiku wa manane. Hivi tuambiane tu ukweli, ninyi wanaume mlioko hapa, hivi kweli umekaa umemsubiri huyo binti muda wote, utataka harusi ishe saa 8 usiku eh?
Lakini sasa harusi muende ikaishe saa 12. Mnaenda kufanya nini cha ajabu ambacho hamjawahi fanya? Ni ajabu watu wa Mungu, harusi za usiku za nini? Mnafanyaga nini ukumbini? Mnaondoka na mapepo wazi kabisa. Hivi kweli huwezi ukaja kufunga ndoa yako saa 4? Huwezi mpaka uende kama mataifa vile wanafanya. Harusi yangu niliwaambia nimefungiwa pale, nimemachi pale saa 4 asubuhi. Saa 11 jioni ombi la mwisho, nakumbuka kabisa ilikuwa saa 11 pale Multipurpose Hall pale Sua. Imeisha, watu wamerudi makwao, wameenda watu daa wapi. Na wenzenu zamani, niwaibie wenzenu zamani, tulikuwa tunaanza ndoa na Yesu mwana wa Mungu, na hivyo ndoa zetu zilikuwa hatukubali ndoa yangu ivunje Sabato. Kwani tulikuwa tunafunga ndoa siku ya Jumapili? Unataka kuniambia uwe na ndoa Jumapili uvunji Sabato wewe? Kuna muujiza wa kutokuvunja Sabato? Hakuna, haiwezekani. Kwanza hata mawazo yenyewe hayapo. Wageni wanaingia kutoka huko kwetu milimani, si ni vurugu pale nyumbani? Alafu mnaanza kwa kuvunja misingi. Mimi niliolewa siku ya Jumanne, kijana wangu ameoa siku ya Alhamisi. Nasubiri mwingine sijui siku gani, maana haitakuwa Ijumaa wala Jumamosi wala Jumapili, hiyo nina uhakika. Hizo siku tatu. Kwa hiyo inaweza kuwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Namna ya kumkumbatia Yesu ni rahisi sana, ni kuwa tu mtiifu kwake. Unaweza usielewe. Watu wengi sana kwenye harusi, kwenye sherehe wanamwambia Yesu, unaenda wapi na wewe? Watu wengi wamemwacha Yesu kwenye sherehe. Yesu anamaliza hapa kuwabariki, baadaye wakitoka wanaenda ukumbini, wanamuuliza, na wewe Yesu unaenda wapi? Na mimi nilikuwa nataka nije tu ukumbini. Usije, wenzako kule tunacheza kwa ito, alafu wenzako kule tuna champagne, unaenda wapi? Yesu anabaki hapo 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 nje, wenyewe mnaenda ukumbini kwa raha zenu. Mtoto wa Mungu unacheza kwa ito. Hivi akili zenu huwa zinakuwaga sawa kweli? Yaani mfalme naenda kucheza kwa ito? How? Why? Binti wa mfalme. Kwanza hata ukinifundisha nafikiri sitaweza kabisa. Lakini unakuta kabisa ni shemasi mzima kabisa, miguu ilivyopinda. He! Ni nini mnataka? Mnataka nini? Kwa nini hujikubali kwamba wewe ni uzao wa mfalme, ukuhani mtakatifu, watu wa taifa la Mungu? Kwa nini ukubali? Kwa nini huishi kama Mungu alivyokuita kuishi upate raha duniani? Tendo la ndoa linapunguza upendo kati yenu, maana hakuna jipya. Siku moja niliitwa na wanandoa. Ndoa yao nakumbuka ilikuwa mwezi. Nilikuwa nafua Jumapili. Kijana amekuja na hema. Mama, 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 tuna tatizo. Sikuwaza kwamba ni ugomvi. Nikawaza labda binti amepata tatizo gani. Na mapovu yangu nimeloana, nikakimbia kwao. Kumbe ni ugomvi. Niliona mara ya kwanza mtu anapigwa mbele yangu, niliogopa. Sasa baadaye nikamuuliza yule kijana, huyu dada mpaka anakujibu hivi vibaya, alikuzoea lini? Nikisema hivyo wale wanaume wa zamani wanaelewa. Hivi kweli mwezi mmoja mkeo amekuzoea mpaka akutukane? Si haiwezekani. Kwa sababu bado najipanga nisemeje kwake, si ndio? Yaani kwanza hata nikitaka kusema najipanga. Hivi niseme hivi itakuwa sawa? Hapana. Naacha, ngoja niseme. Nafanya mazoezi ya kusema. Lakini eti wewe mpaka anakutukana kwa sababu uliharibu msingi. Na kama kuna jambo linafanya wanaume wanadharauliwa na wake zao, hilo ni mojawapo. Ukikubali kula dengu kwa kuuza haki yako ya kuwa kichwa, utajuta. Namba 4, ile hatia ya dhambi itawafanya msifurahie hilo tendo baada ya kuoana, maana akili yenu inawaza kwamba mnafanya dhambi wakati ni halali. Hata nyie wenyewe ni mashahidi. Kinachofanyaga mzime taa ni nini? Mko peke yenu. Juu kuna ceiling board. Haya, mnazima taa nini ili nini? Hiyo sura nzuri utaionaje? Akili inasema dhambi wakati si dhambi, ni halali. Namba 5, heshima inakosekana. Mume hutaheshimika, yale mamlaka yako yanapungua.
mkeo hata kuheshimu wala kukutii. Ile heshima yako kama kichwa inaondoka. Namba 6, zaidi ya yote nyumba yenu itatawaliwa na shetani. Yaani yeye ndiye anakuwa mgeni wenu au mmoja wa wanafamilia na ndiye anayewaongoza. Si mlimkaribisha? Ndio maana tulijifunza jiwe kuu la msingi la pembeni ni Yesu mwana wa Mungu. Mawe mengine yote yaanzie kwa Yesu mwana wa Mungu. Ninyi hamkumweka Yesu, mmechukua shetani ndio mkamuweka hapa. Ndio jiwe kuu la msingi la pembeni. Alafu mmebaki na nini? Vijana, tafakarini, chukueni hatua. Msichana ana uwezo mkubwa sana wa kusaidia kijana, msifanye hivyo. Na kanuni ni hii na siri ni hii. The way unavyofanya hilo tendo ndivyo unavyoshindwa kucontrol mwili wako. Biblia inasema kila mmoja ajue kuuweza mwili wake. Uweze mwili wako. Namba 7, mume atashindwa kujitawala na hivyo pepo la ngono litamtesa. Ndio maana wanaume wengi ameoa lakini bado na mkewe. Sababu ni kwamba ni kwa sababu alikuwa mwasherati kabla. Watu wengi hawajajua hii siri. Ndoa haimfanyi mtu ashinde uzinifu. Ndoa sio kinga ya uzinifu, hapana. Kinga ya uzinifu ni Yesu mwana wa Mungu. Leo tuna maombi. Ninaomba nikome hapa. Muda wetu hautoshi kusema kila ninachotaka, lakini basi kwa sababu mimi niko hapa tu, ukina maswali niulize. Ila sasa hivi huu muda unatosha, ninaomba nikaribishe kama kuna swali. Kama kuna swali, wakati unajipanga swali, nimezungumza na vijana mara nyingi wa kiume. Vijana wa kiume ndiye wanalalamika kwamba wasichana ndio wanaotaka wafanye hivyo. Mimi siwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Ni kwa sababu na wewe kijana huna akili. Kwa sababu huyu anayekwambia mfanye hivyo, ina maana amefanya na watu wengi. Binti ambaye hajawahi fanya hivyo hawezi kukwambia we mfanye, kwani anajua? Na wewe ulivyo mjinga unakubali. Sijui watu wengi hamjui hichi kitu. Unapolala na mtu mnaunganika naye katika ulimwengu wa roho. Matakataka yake, mamikosi yake yanakuwa yako. Ni kitu cha hatari. Unakuja kuolewa, ndoa haiendi, kumbe wale ulioungana nao kule wanakutesa. Mtoto wa Mungu, hebu jipende. Jipende, jithamini. Jana nilikuwa nawafundisha wanafunzi wangu life skills zile aina tatu: intra personal, inter na nini tena effective. Sasa hii ambayo ni social skills watu wengi hawana, maana hiyo ndani yake ndio ina wewe, ina nini? Self worth, self esteem. Sasa mtu hajithamini kwa sababu kutoa mwili ukampe mtu ina maana haujithamini, si ndio? Self dependence mtu hana, hajitegemei. Mabinti, punga mkono niwaone. Jitegemee, uza hata karanga. Naomba vocha. Na vijana wangu wa nyingine haziko sawa. Binti anakuomba vocha, umempa 5,000 kaweka. Hajawahi kukupigia simu, hajakutumia message. Baada ya siku mbili imeisha na kuomba tena. Hivi mwanangu, hautambui kwamba alikuwa anaongea na nani mpaka ikaisha? Hivi mbona hautumii akili? Sina maana kuna watu wanaongea nao. Amekufanya we mjinga. Hebu jifunze bwana, mabinti zangu. Na nikawafundisha wale watoto kwamba mtu anayemcha Mungu, hii individual life skills anakuwa nayo, maana ndicho mambo tunayojifunza. Ukiwa na Yesu sasa kuna nini? Si utajipenda, utajithamini, utajua kujitegemea, si ndio? Self esteem utakuwa nayo.
Mabinti, acheni kuombaomba. We unamuomba pesa zake, we utampa nini? Naomba, hey, naomba, anakupa tu. Ngojea wale wa zamani wanajua. Ukitaka kumkamata kuku wale wa zamani unafanyaje? Sema kwa nguvu. Unaanza kule mlangoni. Anaingia, unawahi mlango unafunga, si ndio? Eh? Tafakari, chukua hatua. Je, kuna swali? Je, kuna nyongeza? Kuna swali? Jana nikawaambia wale wanafunzi wangu, nikawapa kisa changu cha kweli. Tulikuwa Kleruu Iringa, mkutano wa vijana mwaka 84 au 85. Sasa vijana wawili kutoka Musoma wakaja kutuomba tupige picha, mimi na pacha wangu Penina. Sisi ilikuwa marufuku kupiga picha na mtu. Nipige picha utaenda kusema hiyo picha yangu mimi ni nani wako. Sasa wakaenda kwa Pastor Onyango. Pastor, tunaomba tupige picha na kina dada Debora. Pastor akasema pigeni picha na hawa vijana. Nikamkonyeza mwenzangu tuwanyooshe hawa. Picha yetu sisi tukae, tusikae yani mvulana msichana mvulana msichana, hapana. Kama hawajafa wako hai watakumbuka hicho kisa kama wako hai. Tukasema tukae wasichana huku na wavulana huku. Tukamwambia mpiga picha, ukileta picha ulete kwanza kwetu. Akaleta picha ile, unajua tuliifanya nini? Ten, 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 kata na kiwembe, tukawapelekea picha yao. Picha yenu hii hapa. Akasema mna roho mbaya sana ninyi. Potelea mbali. Na bado nakumbuka kuna mtu alinipiga picha. Hiyo picha nilifanya mpango, huyo pacha wangu mpaka kaiba. Tulikuwa tunakuja hapa Morogoro mjini kanisani hapa. Tukapita kwake asubuhi. Huyo mtu alikuwa mkoa mwingine akaja kufanya kazi Morogoro. Nikamwambia pacha wangu, yule bwana ana picha yangu inanitesa sana. Akasema hiyo kazi ndogo. Tukapita kwake asubuhi. Sisi si wanakwaya, tunawahi asubuhi. Ye bado yupo. Yule rafiki yangu na huyo naye akiona atajua. Rafiki yangu akachukua ile kamera yule na, ile albamu akaangalia akaangalia akaikuta te akaichomoa. Tulipotoka nje akaniambia, Debora, picha yako hii hapa. Ninayo mpaka wa leo. Uwe na picha yangu wewe ukaringe mimi ni mtu wako. Lakini vibinti vya sasa havielewi. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina.